Yes, ni siku nyingine tena. Hii ni Ngasa Online TV. Mimi naitwa Rami Ramsey na niko na Juliet, na kazi yetu kubwa ni kuhakikisha unakuwa updated au kupata taarifa zote ambazo zinaendelea ulimwenguni. Juliet, habari ya mwaka mpya, hongera kukuona mwaka.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Tuanze na tulicho nacho.
Au vipi? Na leo una taarifa gani kwa ajili yetu?
Taarifa ni nyingi ulimwenguni, kama unavyojua, ukilala ukiamka kuna jipya.
Okay.
Lakini sasa jipya la leo ambalo ni kama gumzo mtandaoni, nadhani duniani kote, ni kuhusiana na aliyekuwa mwanzilishi wa kanisa la SCOAN, TB Joshua. Kutokana na chanzo cha habari ambacho ni BBC, kuna habari ambayo imetembea sasa hivi na inaonyesha ni kwamba ni kiongozi wa kanisa aliyenyanyasa na kuwabaka wafuasi.
Oh, that's sad story.
Inashika kidogo.
Inashika.
Inashtua. Yes. Ushahidi wa unyanyasaji ulioenea na mateso kutoka kwa mwanzilishi wa makanisa makubwa ya kiinjili na Kikristo duniani umefichuliwa na BBC. Makumi ya mamia na waumini wa kanisa la TB Joshua, watano wakiwa Waingereza, wanadai ukatili ikiwa ni pamoja na ubakaji na utoaji mimba kwa lazima uliofanywa na marehemu TB Joshua wa Nigeria.
Oh.
Madai ya unyanyasaji katika eneo la siri la Lagos wanadai yamedumu kwa takriban miaka 20. Imagine kanisa la TB Joshua halikujibu chochote kuhusiana na madai hayo, japo awali walisema kwamba hayana msingi. TB Joshua alifariki mwaka 2021. Alikuwa mhubiri na mwinjilisti mwenye mvuto mkubwa sana duniani na mwenye mafanikio makubwa ambaye alikuwa na wafuasi wengi duniani. Nadhani hilo Rami unalifahamu vizuri.
Nalifahamu na kipindi kile alikuwa ni moja kati ya viongozi wa dini waliosimama kweli kweli.
Ni kweli kabisa.
Ni moja kati ya viongozi ambao alijizolea umaarufu, lakini pia kuwa na wafuasi wengi sana.
Umaarufu. Watu walisafiri kwenda Nigeria kwa ajili ya kuona shuhuda mbalimbali.
Okay.
Sasa matokeo ya BBC katika uchunguzi wa miaka miwili wanadai ni pamoja na masimulizi mengi ya watu waliojionea matukio ya ukatili wa kimwili au mateso yanayofanywa na Joshua, ikiwa ni pamoja na matukio ya unyanyasaji wa watoto na watu kuchapwa viboko na kufungwa minyororo. Wanasema wanawake wengi wanaosema walinajisiwa na TB Joshua, huku baadhi wakidai kuwa walibakwa mara kwa mara kwa miaka mingi ndani ya boma la TB Joshua huko Lagos.
Oh.
So kuna tuhuma nyingi za kutoa mimba kwa lazima ndani ya kanisa kufuatia tuhuma za ubakaji wa TB Joshua, akiwemo mwanamke mmoja ambaye anasema alitolewa mimba mara 5. Simulizi nyingi za moja kwa moja zinaelezea kwamba TB Joshua aliwadanganya kuhusu uponyaji wake wa miujiza ambao ulitangazwa kwa mamilioni ya watu ulimwenguni kote. Umeona?
Sasa ni
Sasa, yani kuna siri kubwa, lakini ngoja tuone.
kuna siri kubwa sana. Hebu tuendelee, eh?
So, mmoja wa waathirika, mwanamke wa Uingereza anaitwa Rai, alikuwa na umri wa miaka 21 alipoacha shahada yake ya kwanza katika chuo kikuu cha Brighton mnamo mwaka 2002 na kuandikishwa katika kanisa, na alitumia miaka 12 iliyofuata kama mmoja wa wanafunzi wa Joshua ndani ya boma lake la kifahari huko Lagos. So Rai anasema alinajisiwa na TB Joshua na kumwekea aina ya kifungo cha upweke kwa miaka miwili, na dhuluma hiyo ilikuwa kali sana. Anasema alijaribu kujiua mara nyingi sana ndani ya boma hilo, lakini naona ilishindikana mpaka leo anakuja kuzungumza, si ndio? So kanisa la TB Joshua au SCOAN lina wafuasi wa kimataifa na wanaoendesha chaneli yake ya Kristo inaitwa Emmanuel TV na mitandao ya kijamii yenye mamilioni ya watazamaji. Katika miaka yote kuanzia mwaka 1990 na mwanzoni mwa mwaka 2000, makumi ya maelfu ya mahujaji kutoka Ulaya, Amerika Kusini, Mashariki mwa Asia na Afrika walisafiri hadi katika kanisa hilo nchini Nigeria ili kushuhudia Joshua akifanya miujiza ya uponyaji, na takriban ya wageni 150 waliishi naye kama wanafunzi ndani ya boma lake huko Lagos, na wakati mwingine kwa miongo kadhaa. So inaendelea kuambiwa kwamba zaidi ya wanafunzi 25 wa zamani walizungumza na BBC kutoka Uingereza, Nigeria, Marekani, Afrika Kusini, Ghana, Namibia na Ujerumani. Wakatoa ushuhuda wenye nguvu wa kuthibitisha walioyapitia ndani ya kanisa hilo pamoja na matukio ya hivi majuzi zaidi katika mwaka 2019 ambapo waathirika wengi walikuwa katika ujana wao walipojiunga mara ya kwanza. Katika baadhi ya kesi za Uingereza, usafiri wao hadi Lagos Ulilipiwa na TB Joshua kwa ushirikiano na makanisa mengine yaliyoko nchini Uingereza. So inaonyesha kwamba alikuwa na ushirika mzuri na makanisa mengine yaliyoko nchi zingine.
Makanisa mengine. Okay.
So unaweza ukaona. So Rae na wajua wengine wengi walilinganisha masaibu yao na kuwa katika dhehebu la itikadi kali sana. Jessica Kaim kutoka Namibia anasema masaibu yake yalidumu kwa zaidi ya miaka 5. Amesema alikuwa na umri wa miaka 17 wakati Joshua alipombaka kwa mara ya kwanza na kwamba matukio ya baadaye ya kubakwa na Joshua yalisababisha atoe mimba mara 5 akiwa huko.
No.
I say. So wengine waliohojiwa anasema walivuliwa nguo na kupigwa kwa nyaya za umeme na mijeredi ya farasi, na mara kwa mara walikoseshwa usingizi.
Inahuzunisha.
Katika kifo chake mnamo mwaka 2021, ilikuwa ni Juni, TB Joshua alisifiwa kama mmoja wa wachungaji wenye ushawishi mkubwa katika historia ya Afrika. Akiinuka kutoka kwa umaskini, alijenga himaya ya kiinjilisti ambayo ilijivunia makumi ya viongozi wa kisiasa, watu mashuhuri na wanasoka wa kimataifa kati ya washirika wake. Hata hivyo, alizua utata wakati wa uhai wake, wakati nyumba ya wageni ya mahujaji wa kanisa ilipobomoka au kuporomoka mwaka 2014 na kuua watu wasiopungua 116. So BBC wanasema uchunguzi wao ambao ulifanywa na jukwaa la kimataifa la vyombo vya habari vya Open Democracy ni mara ya kwanza watu wengi wa zamani wa makanisa kujitokeza kuzungumza juu ya rekodi hiyo. Wanasema wametumia miaka mingi kujaribu kupaza sauti lakini wamenyamazishwa kwa ufanisi. So, Rami, mambo ni mengi, muda ni mchache.
Mambo ni mengi sana, muda ni mchache.
So, hata hivyo tukiendelea kuangalia sasa baadhi ya mashahidi wao nchini Nigeria wanadai kwamba walishambuliwa kimwili na katika kisa kimoja walipigwa risasi. Baada ya awali kujitokeza kupinga unyanyasaji huo na kuchapisha video zenye madai ukoo katika mtandao wa YouTube. Yani ni sad story.
Sad sana ukizingatia TB Joshua alikuwa ni mmoja kati ya viongozi ambao walikuwa wanaaminika kweli kweli. Watu walikuwa wanawaamini kutokana na yale ambayo alikuwa akiyafanya, kuwasaidia watu ambao hawajiwezi, umeona, lakini pia kutibu baadhi ya magonjwa ambayo watu walikuwa wakisumbuka kwa muda mrefu, umeona kama hivyo ushirikiano mwema na baadhi ya makanisa. Kwa hiyo alikuwa ni mmoja kati ya kiongozi ambaye alikuwa amesimama imara kweli kweli.
Lakini mimi najiuliza swali moja. Haya mambo tunajua hakuna nchi ambayo iko juu ya sheria. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria.
Sahihi. Sahihi.
So kuna sheria ambazo zinapaswa kuchukuliwa. Hao watu kwa nini hawakuamua kutoa ushirikiano ili akafanywaje? Akafanyiwa nini? Sheria ikachukua mkondo wake.
Nafikiri hiyo angekuwa hai, hayo yote angejitokeza, ingekuwa ni ushahidi tosha na tungejua yote kama ni kweli inayosemwa au si kweli, kwa sababu sasa hivi hayupo, ndio hayo yameibuka. Umeona eh?
Na kwa nini aibuke kipindi hayupo? Tuna mfano mzuri, kwa mfano pale Kenya tuliona Mackenzie yule mchungaji aliyoambia watu kwamba wasile wafe wakamuone Yesu. Na kuna vitu vingi watu ilitokea. Sasa hivi sheria zimechukua mkondo wake ambapo imegundulika kuna mauchafu mengi sana yalikuwa yanafanyika pale.
Okay.
Lakini yamekuja kugundulika, sio kwamba kipindi ambacho hayupo, na ni sauti zimepazwa mpaka uchunguzi ukafanyika. Huku kunashindikana nini? Kwa sababu kuna watu wengine tukiangalia nchi kama Uingereza, huyu nani Rai Samba de Rai, kule kwao sheria ni kubwa. Yani shida ni nini mpaka hiki kitu kije kuvumbuliwa leo?
Nafikiri hapa hatuwezi kupata majibu kamili, pengine labda angekuwepo kama hivyo nasema huyo mchungaji wa Kenya alikuwa anafanya vitu watu wanaona kabisa, watu wanakonda kweli kweli, tulikuwa tunaona watu wanakonda, mifupa inaonekana. Umeona bwana, kule watu wakarise kwenye mitandao kwamba bwana, inakuwaje huyu mchungaji vipi, mbona anafanya hivi? Kwa hiyo na yeye mwenyewe alichukuliwa hatua. Kwa hiyo nafikiri kama hii marehemu TB Joshua angekuwepo na hizi na haya ambayo yanaendelea sasa hivi, nafikiri tungepata majibu kamili kabisa ya kile ambacho kinaendelea, kama yeye angekanusha au yeye angekubali.
Angekubali.
Umeona eh?
Lakini kuna kitu kimoja, kwa sababu siamini kwamba yeye anaweza akafanya vitu vyote bila kuwa na msaidizi. I don't believe hivyo, si ndio? Sasa tufanye kitu kimoja, let's wait and see kama kuna watu walihusika na wenyewe watakuwa included
Okay. Lakini hii pia tumeona kuna imekuwa ni Ni vitu ambavyo tunaviona kwenye mitandao ya kijamii.
Na
Tunaona hata baadhi vingine viongozi wa dini wanafanya vitu ambavyo kiukweli kikao kifikiriona kabisa hivi hii ni kweli kweli. Yaani kuta kuna mfano kuna clip ambazo kwanza zinasambaa tunaona kwenye mitandao ya kijamii, mchungaji anaamurisha watu walale chini, umeona mchungaji anamwagia watu maji eti wanadondoka, umeona. Yaani ni clip mbalimbali, mara sio wachungaji wapo na mipira kanisani, anampigia pira mtumishi mpira ukikuwa amina, anampigia mpira muumini, mpira ukimgusa muumini kwamba ndo ana mapepo anadondoka pale. Yaani tunaona ni vitu vingi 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 sana vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Umeona? Kwa kikubwa ni kwamba mtu kusimama na imani yako na kumwamini Mwenyezi Mungu tu ambaye yuko juu na kuepukana na haya yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hizi makanisa ni mengi unajua.
okay.
Makanisa ni mengi sana.
Yes, lakini hapo hapo niongezee na hili swala la unyanyasaji wa kingono. Unajua limezibuka sana sasa hivi. Kwa mfano ukiangalia tuko na Arakel ambaye tunaona yuko jela sasa hivi kwa sababu hiyo P Diddy anapitia hiyo hali. Kuna wasanii wengine ambao tunaona na wenyewe wanakuja katika hizo kesi. Huku nyuma ya pazia kuna nini? Yaani kuna muda unajiuliza vitu vingi, lakini as long as kuna sheria, as long as vitu vinafuatiliwa, nadhani tutapata majibu. Lakini hiyo ni habari kubwa ambayo leo kiukweli tumeamka nayo.
Tupata majibu.
Anyway, mimi sina la ziada.
Okay. Yeah.
Sijui wewe.
Mimi kwa kumalizia tu naweza nikasema ya kwamba watu wamuamini tu Mwenyezi Mungu. Imani yako ndio itakayokufikisha wewe mbinguni kulikoni kuwa na unafuata unaenda kwenye yani unajichanganya kwenye makanisa ambayo mchungaji mwenyewe vitu ambavyo anaamrisha afanye yeye afanye. Yaani anawaambia watu fanyeni kitu fulani afe afanye. Kwa hiyo lazima mtu uwe na akili kujiongeza. Mimi naitwa Rami Ramsey, nilikuwa na Juliet, na hiyo ilikuwa ni taarifa kubwa kutoka kwa marehemu TB Joshua kutokana na vile ambavyo huko nyuma vinasemekana vilitokea na mambo mengine mengi. Kwa taarifa zingine nyingi usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Boss Ngasa Dodoma. Hadi wakati mwingine.